Manusura wa ajali ya hapo jana katika barabara ya Kisumu kuelekea Kakamega wanaendelea kupata matibabu katika hospitali kuu ya rufaa na mafunzo ya Jaramogi Oginga Odinga. Idadi ya vifo imefikia 26 na mtazamaji, hii ni baada ya mmoja kufariki usiku kutokana na majeraha mabaya. Hayo yakijiri, manusura wote wanaohitaji upasuaji wa dharura wanaendelea kufanyiwa upasuaji kwenye hospitali hiyo. Haya ni kwa mujibu wa katibu mkuu wa afya Ouma Oluga aliyezungumza na mwanahabari wetu Judy Cherono Omondi ambaye amekuwa akifuatilia taarifa hii kwa kina na ameandaa ripoti ifuatayo.
Ni Jumamosi asubuhi, siku ambayo kwa kawaida Wakenya wengi wanasalia nyumbani kupumzika na kupigia mwili pole. Bali katika hospitali kuu ya Jaramogi Oginga Odinga hali si hali, kwani jamaa na marafiki wa wale waliopata ajali siku ya Ijumaa wanaendelea kufurika hapa, wengi wao wakijaribu kupata habari kamili kuhusu wapendwa wao waliokuwa wameelekea kata ndogo ya Nyahera katika kaunti ya Kisumu kuhudhuria mazishi ya mmoja wao. Walipokuwa wakirudi nyumbani, kijiji kijulikanacho kama Katombo kilichoko Nyakach, Koguta, kaunti ya Kisumu, wakapata ajali mbaya.
Mama yangu, baba yangu mwingine amekufa, wote wako kwa mchari. Shosho yangu pia alikuwa peke yake, ndio wakamshughulikia. By sahii ako ward 3, but ameumia.
Mwanadada huyu alipoteza jamaa wawili huku mamake mzazi akinusurika na anaendelea kupata matibabu pamoja na wenzake kwenye wadi hii.
Uchungu sana sana sana, hata kama nakunywa maji aingia juu, panaingia chini.
Hayo yakijiri, gavana wa Kisumu Profesa Anyang' Nyong'o amekiri kuwa mahala pa tukio ni hatari kweli na kuwa ajali nyingi hutendeka kila mara.
As you come downhill, even if you're not speeding, but making that corner is not good. Nicknamed Kona Mbaya. So I appeal to the government urgently to look at the structure of that road.
We have engaged with the doctors. We've also engaged with the county governments. We want all the patients to get their surgeries by midnight today.
Viongozi hao wamesema kuwa serikali kuu pamoja na ya kaunti zinafanya juhudi kuhakikisha kuwa wote waliopoteza maisha yao wamefanyiwa upasuaji kwa wakati mmoja ili kuwezesha jamaa kuandaa mazishi. Huku jamaa na marafiki wanapoendelea kuomboleza kupotezwa kwa wapendwa wao kutokana na ajali hapo jana, wanaendelea kutoa wito kwa Wakenya kuja kutoa damu ili wapendwa wale wengine ambao wanastahili kupokea damu hizo waendelee kupata nafuu hapa katika hospitali ya Jaramogi Oginga Odinga. Judith Cherono Omondi, NTV, kaunti ya Kisumu.